Wako pengine kumekuwepo na shida muda mrefu. Jioni ya leo nataka nikwambie sadaka hiyo ambayo umeileta italeta matokeo makubwa. Tumwamini Mungu pamoja. Wakati umefumba macho yako, acha nitamke jambo la baraka katika maisha yako. Fumba macho yako, niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, umesema ya kwamba Ibrahimu alipotoa sadaka Bwana ulimbariki, lakini pia Bwana Isaka alipotoa sadaka ulimbariki. Bwana, ni wengi ambao uliwabariki, ulimbariki e Bwana mama wa Sarepta. Hata sasa e Bwana, tazama tuko mahali hapa Bwana, katika nyika hii tumekutumikia Bwana muda mrefu mahali hapa toka Jumapili mpaka siku ya leo. Baba, tulisema kwamba ni siku ambayo watu watatoa sadaka maalum kwa ajili ya maisha yake na kwa ajili ya familia zao na kwa ajili ya ndoa zao na kwa ajili ya mateso ambayo yamekuwa nao muda mrefu. E Bwana wa mabwana, Mfalme, hata kama kuna mtu ambaye miaka yote amekuwa akimalizia fedha zake hospitalini, jina la Yesu Kristo linavunja kila madhabahu ambazo penginepo walichungamanisha nazo, wakakosa upenyo katika maisha yao, wakakosa furaha, wakakosa furaha katika maisha yao. E Bwana, natamani kuona sasa yale maisha yaliyofungwa, biashara zao zilizofungwa, watoto wao waliofungwa, nyota zao zilizoibiwa. E Bwana, saa hii na dakika hii ni saa ambayo nakwenda kutamka kila aliyesimama na bahasha ambaye alipokea kutoka mikononi mwa mtumishi wako, naomba e Bwana, wale walio matasa wakapate mimba na wakazaa watoto wa kike na wa kiume. Wale ambao Bwana ndoa zao zimekuwa zinasumbua, Bwana, kwa jina la Yesu waume wake warudi katika ndoa zao kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wao wamekuwa wakisumbua Baba, katika jina la Yesu, wakiwa shuleni, naomba e Bwana ufahamu wao Bwana ukarejee, ili wakasome na kufaulu masomo yao kwa jina la Yesu Kristo. Ninatisha kila roho za giza, ninatisha mamlaka ya giza, ninaiharibu kwa jina la Yesu. Ninakutamkia baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo zikawa juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Haya mapepo yaliyokutesa miaka mingi, acha hiyo sadaka ikalipize kisasi, acha hiyo sadaka ikalipize kisasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi mapepo mliotolewa sadaka ili mwingie ndani ya mama huyu, ndani ya binti huyu, naamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, wewe ni mzuri siku zote na tumekuona Bwana ukitenda. Acha baraka zako Bwana zikaendelee kuonekana. Kila aliyetoa sadaka hii ikafanyike manukato mbele zako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba tukiamini. Sisi sote tuseme amen. Una uvimbe, una tatizo lolote, kesho kanisani utatuambia kitakachokuwa kimetokea katika maisha yako. Mungu akubariki. Amen. Wekeni kwenye vyombo vile.
Sasa naomba unisikilize. Sema ehe. Kesho tutakuwa na sadaka maalum ya kuvunja madhabahu. Kama mume wako ziko madhabahu zilizokamata maisha yake, kesho tunavunja madhabahu za magonjwa, madhabahu zilizoshikilia ndoa. Kwa hiyo unapotoa hiyo sadaka, kesho ni siku yetu ya mwisho. Mwambie jirani yako, kesho ni tonge la mwisho. Kwa hiyo njoo na hiyo sadaka yako. Wahudumu, naomba Magaba, unapoimba na watu wanapotoa sadaka mpaka kule nyuma, kesho uje na hiyo sadaka ya kuvunja madhabahu. Haleluya, haleluya.